Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wakuu wa Uholanzi waishutumu idara ya ujasusi ya Urusi kwa kushambulia mtandao wa shirika la kudhibiti silaha za kemikali. Takriban asilimia 50 ya vijana hawana ajira Afrika Kusini. Tutazungumza na vijana kusikia wanavyopambana na hali hiyo. Pia tutatazama madhila wanayopitia mabinti hao wanaotoka vijijini na kuhamia mijini nchini Ghana. Na katika habari za michezo usiku huu, ligi ya Europa yatimua vumbi. Mechi 24 ngazi ya makundi, Chelsea, Arsenal na Mbwana Samatta uwanjani usiku huu. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Wakuu wa Uholanzi wameishutumu idara ya ujasusi ya Urusi kuwa imefanya shambulio dhidi ya mtandao wa shirika linalodhibiti silaha za kemikali mjini The Hague. Hayo yalitokea mwezi Aprili wakati shirika likichunguza sumu iliyotumiwa kumdhuru jasusi wa zamani Sergei Skripal na binti yake Yulia. Idara ya usalama ya Uholanzi imesema imewakamata majasusi wanne wa Urusi wakiwa ndani ya gari lililosheheni zana za kielektroniki karibu na makao makuu hayo. Kwa yale yaliyojiri hivi karibuni kabisa, huyu hapa Aisha Yahya.
Miezi 7 sasa imepita tangu shambulio la kwanza la kemikali ya sumu katika bara la Ulaya tangu vita vya pili vya dunia, na hata sasa kisa hakikumalizika. Suala safari hii ni hili: je, idara ya ujasusi ya jeshi la Urusi sio tu imetuma wauaji, lakini pia imetuma kikundi kufanya ujasusi juu ya ofisi iliyochunguza sumu hiyo ya Neva?
We have invited you here today to describe how the Netherlands Defence Intelligence and Security Service, the MIVD,
Hii leo wakuu wa Uholanzi wanasema wamewafumania majasusi wa Urusi wakijaribu kufanya udukuzi juu ya shirika linalosimamia suala la kupiga marufuku silaha za kemikali. Warusi hao wane walikutikana ndani ya gari karibu na jengo la shirika hilo wakiwa na kompyuta, antena na simu kadhaa za mkononi wakijaribu kuingia kwenye mtandao wa shirika hilo. Walikuwa na risiti zilizoonyesha walisafiri kutoka makao makuu ya idara yao, yaani GRU, hadi uwanja wa ndege wa Urusi, na baadhi ya zana zao zimewahi kutumika katika udukuzi sehemu mbalimbali za dunia.
Weapons
Wizara ya mashauri ya nchi za nje ya Uingereza inaamini inajua vema kilichokuwa kikitokea.
This was not
Hili siyo tukio la pekee. Kikosi kilichohusika kinajulikana katika jeshi la Urusi kuwa kikosi namba 26165 kimetuma maafisa wake sehemu mbali za dunia kufanya udukuzi wa ushupavu karibu na lengo lao.
the unit involved, known in the Russian military as Unit 26165, has sent officers around the world to conduct brazen cyber operations.
Majasusi hao wane wa Urusi walitimuliwa Uholanzi. Marekani itawataja rasmi baadaye.
If anyone had
Kama kuna mtu aliyeshuku kuwa jeshi la Urusi kweli lilihusika na shambulio la Salisbury, Uingereza, sasa hatakuwa na shaka tena.
Uingereza pia imeweka orodha ya mashambulio ya kutafuta siri kwenye mtandao ambayo inasema sio hatua za watu binafsi bali ni vitendo vya shughuli za ujasusi za Urusi. Mojawapo ni shambulio la mtandao wa treni za Kiev, Ukraine, udukuzi wa chama cha Democrat cha Marekani mwaka 2016 na kudukua shirika linalosimamia utumizi mbaya wa madawa ya kuzidisha nguvu kwa wanariadha.
Понимаете, есть такое понятие «предатель Родины».
Jana Rais Putin aliibeza Uingereza tena kwa kumwelezea mlengwa katika shambulio la Salisbury, Sergei Skripal, kuwa mtu duni tu.
Вот просто подонок. Вот и все.
Hii leo washirika wa Uingereza wameorodhesha njia zote ambazo wanafikiri Rais Putin anavyotumia idara yake ya ujasusi kuingilia kati ya mambo ya ndani ya mataifa ya Magharibi. Aisha Yahya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Viongozi wakuu wa chama cha Demokrasi nchini Marekani wamekosoa ripoti ya shirika la ujasusi la FBI juu ya uchunguzi wa madai ya ubakaji dhidi ya jaji aliyeteuliwa na Rais Trump kujiunga na mahakama ya juu zaidi Brett Kavanaugh. Kiongozi wa walio wachache katika baraza la Senate Chuck Schumer amesema kuwa wamethibitisha hofu waliokuwa nayo awali ya kufichwa kwa baadhi ya maelezo ya ripoti hiyo.
Kamanda wa zamani wa kundi la wapiganaji wa Kiislamu nchini Somalia, Al-Shabaab, ametangaza kuwa atawania urais wa jimbo la Kusini Magharibi katika uchaguzi wa majimbo mwezi ujao. Mukhtar Robow alijitenga na kundi hilo mwaka 2012 kutokana na kile alichotaja kuwa tofauti za kiitikadi na aliorodheshwa miongoni mwa magaidi sugu duniani. Ameahidi kuimarisha uhusiano na serikali kuu ya Somalia iwapo atashinda. India inawapeleka kwa lazima wanaume 7 raia wa Rohingya nchini Myanmar licha ya onyo la Umoja wa Mataifa kuwa watu hawa wanatishiwa kuuawa iwapo watarejeshwa nchini humo wanaposhutumiwa kwa makosa ya mauaji ya halaiki dhidi ya jamii ya Waislamu. Ni kwa mara ya kwanza kabisa India kurejesha watuhumiwa wa Rohingya. Naam, kama ilivyo katika nchi nyingi, ajira ni tatizo kubwa nchini Afrika Kusini, na wiki hii serikali ya nchi hiyo imeandaa mkutano mkubwa kuhusiana na ajira kujaribu kupata suluhu. Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kwamba karibu asilimia 54 ya vijana hawana ajira nchini humo. BBC imekutana na kijana mmoja ambaye baada ya kuhitimu chuo kikuu alianza kutafuta kazi kwa kubeba bango na kujitangaza kando ya barabara za Johannesburg. Alex Muridhi anatuarifu zaidi.
Hapa ni mahali ambapo barabara hizi zinakutana mjini Johannesburg na kuna mlolongo wa magari wakati wote. Na kati ya yote hayo ni kijana Brian aliyefuzu kutoka chuo kikuu na anatafuta kazi.
I'm looking for a job. Eh? I'm looking for a job.
Takwimu za ukosefu wa ajira nchini Afrika Kusini zimefikia kiwango cha asilimia 27. Kwa upande wa vijana, kiwango cha wasio na ajira ni cha juu zaidi. Vijana wanaohitimu kutoka vyuo vikuu sasa wanalazimika kujitangaza kando ya barabara wakiwa na maelezo na vyeti vyao vya kuhitimu kwa nia ya kutafuta ajira. Je, Brian amekuwa hapa kwa muda gani?
I've been here for,
Nimekuwa hapa kwa miezi 6.
yeah. I'm hoping like
Naam, ninatumaini kwamba pengine nitapata kazi inayofaa, ajira ya sawasawa.
So what's your degree? What did you I studied mining.
Ulisomea nini, Brian?
Nilisomea uchimbaji madini na jiolojia inayohusiana na mazingira. Kukosa kazi ni jambo la uchungu mno.
Waking up every day and like becoming a grown up adult and there's nothing to show table.
Kuamka kila siku, kuwa mtu mzima na huwezi kuleta chochote mezani.
Hivi karibuni uchumi wa Afrika Kusini ulidorora. Serikali imeanzisha kituo cha ajira katikati hapa na ina mpango wa kuimarisha uchumi unaozorota. Lakini kwa vijana wengi kama Brian hawana matumaini sana.
I feel like my degree
Ninahisi kana kwamba shahada yangu haina manufaa yoyote.
because at the end of the day, look, I'm at the street and I'm trying to push myself, but at the end of the day, nothing is coming up completely.
Hii ni kwa kuwa baada ya yote hayo ninajikuta barabarani na ninajitahidi kujiendeleza. Kamwe hakuna kinachojitokeza.
Naam, tutazungumza na vijana Dennis Okore na Mustafa Shamte wakiwa katika studio zetu za Dar es Salaam na Nairobi kulizungumzia kwa undani zaidi swala hili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Marekani imewashtaki washukiwa 7 wanaoaminiwa kuwa majasusi wa Urusi katika juhudi za pamoja na Uingereza pamoja na Uholanzi kudhibiti kinachodaiwa kuwa mashambulio ya udukuzi wa mtandao duniani unaofanywa na Urusi. Serikali ya Afrika Kusini imeandaa mkutano mkubwa mahususi kabisa kuangazia tatizo la ukosefu wa ajira. Takwimu zinaonyesha kuwa takriban asilimia 54 ya vijana nchini humo hawana ajira licha ya kuwa baadhi yao wamesoma vyuo vikuu na kufuzu shahada mbalimbali. Naam, kama nilivyokudokeza, tusalie na habari hiyo hiyo ya mkutano mkubwa kabisa wa ajira nchini Afrika Kusini, na sasa tuzungumze na vijana wawili, Dennis Okore ambaye ni meneja uendeshaji kutoka shirika la Invest Africa akiwa katika studio zetu za Nairobi, atatokea hapa huyu hapa, na Mustafa Shamte, kijana mkulima kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania. Karibuni sana Mustafa na Dennis. Dennis, nitaanza na wewe. Tumeona kijana amebeba bango Afrika Kusini, Johannesburg, akiomba kazi kwa muda mrefu sana. Hii ni picha ambayo unaweza kusema inatokea bara zima la Afrika katika mitaa ya miji ya Afrika, sio?
Ya ndivyo Salim, taswira hiyo ambayo iko kule Afrika Kusini imetanda kote bara la Afrika, haswa sana hapa mjini Nairobi, Kenya, na pia miji mingine hapa Kenya kumekuwa na taswira kama hiyo, na serikali tofauti tofauti barani Afrika zina changamoto kupatia vijana nafasi za ajira, na kwa maoni yangu ningefikiria kwamba suala la ajira kwa vijana haliwezi wachwa peke yake katika sekta la umma, lakini ni vyema sana pia tukiangalia Sekta ya binafsi iko na jukumu gani kusaidia sekta ya umma katika kuchangia katika hizi changamoto ambazo zinaleta ukosefu wa ajira kwa vijana.
Naam.
So ningependa kusisitiza hii ni taswira ambayo inajionyesha katika nchi nyingi barani Afrika.
Asante Dennis, tutarudi tena kwako na tutazungumzia hizo changamoto. Tuende kwa Mustafa ambaye wewe ni mkulima. Mustafa, karibu sana. Ulisomea kilimo? Mimi nilisomea kilimo.
Hapana, hapana, sikusomea kilimo.
Ulisomea nini na umeishia kufanya nini?
Nilijiingiza kwenye kilimo. Nilisomea public relations South Africa, na kuongezea kwa mwenzangu hapo, mimi nimeshuhudia vijana wengi tu ambao walikuwa wamekosa ajira baada ya kumaliza shule, wengine walinitangulia, ni marafiki wengine, lakini ni changamoto kubwa, si kwa Afrika Kusini tu, lakini ni kote. Lakini pia labda niweze kusema kwamba sisi wenyewe vijana pia inabidi tujihusishe, inabidi tujiongeze zaidi, tuangalie jinsi gani tunaweza kujisaidia wenyewe, kuanzisha miradi yetu midogo midogo wenyewe. Nchi nyingi zinafanya hivi.
Lakini Mustafa,
Naam,
umetaja jambo moja muhimu sana hapo kwamba vijana wanatakiwa kujiangalia wao wenyewe, labda wajiajiri wao wenyewe, lakini kuna swala la kupata msingi wa kuanza kama ni biashara au kianzio kile kinatokea wapi?
ndio. Na hiyo ndo nilikuwa naenda kufikia huko. Tunahitaji hiyo sana. Tunahitaji private sector itusaidie. Tunahitaji serikali nayo, serikali zote zitusaidie nazo, kwa sababu hatuwezi kuanza tu kama ulivyosema, lazima tupate kipato fulani cha kuanza ili tuweze kujiongeza sisi wenyewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea hivyo hivyo taratibu. Mimi kama nani mkulima na changamoto hizo tunatafuta sana wawekezaji, si rahisi kuwapata, lakini tunaendelea kujisukuma hivyo hivyo. Kwa hiyo ni ushauri tu mdogo kwa
Mnapata usaidizi wowote labda pengine kutoka, mnapata usaidizi wowote kutoka serikalini au katika taasisi nyingine?
serikali. Kama kwa Tanzania, serikali ya Tanzania imejaribu kurahisisha biashara ya kilimo. Imejitahidi kwa kweli, na nadhani inaelekea huko huko kwa sababu inaelewa kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wowote, si Afrika tu, si Afrika Mashariki, nchi nyingi za dunia.
Naam.
Kwa hiyo nadhani itakuwa
Naam. Dennis, Nitarudi tena kwako Mustafa.
ni muhimu sana wakinani. Asante.
Labda Dennis,
Naam.
tumezungumzia, tumeona kwamba kuna swala la sekta binafsi, lakini pia kuna hili soko la ajira. Sekta binafsi zina kipimo chake cha kuajiri. Na kila mwaka watu wanamaliza vyuo vikuu, kila mwaka watu wanamaliza shule za msingi, nguvu kazi inaongezeka, lakini kampuni hizo na wawekezaji hawaji kwa kasi hiyo hiyo.
Hivyo ni kweli, lakini ningependa kusema kwamba hoja langu la kwanza ambapo nimesema kwamba sekta la binafsi lina jukumu, hatuwezi sema kwa uwazi kwamba jukumu hii yote tunawachia sekta ya binafsi. Lazima kuwe na uwiano kati ya sekta ya umma na sekta ya binafsi, na sekta ya binafsi itanawiri tu kwa mfano kama sekta ya umma kupitia serikali itaweka zile sera ambazo zitaweza kukuza sekta ya umma ili ziwe sera ambazo zinakuza ubunifu ili vijana waweze kufanya ubunifu katika sekta tofauti tofauti. Kwa mfano Kenya sasa hivi iko na ile ajenda 4 ambayo ya kwanza inazingatia mambo ya kilimo, mambo ya afya na mambo ya viwanda, na la nne ni ile mambo ya ujenzi. Serikali ya Kenya inajaribu kuzingatia hizi ajenda 4 kama zile sekta maalum ambayo wanafikiria kwamba itasongesha uchumi wa Kenya mbele. So kile kitu ambacho serikali inatakana kufanya, inatakana ikiwa na sera kama hiyo, pia inaweka mikakati maalum ambayo itakuza sekta ya binafsi ili kuongeza umaarufu wake katika zile bidhaa zinatokana na hizo katika hizo sekta.
Dennis, Na pengine tukitizama vijana wetu wanatayarishwa vipi tangu wakiwa wadogo na kukua na kusoma kwamba kuna uwezekano pengine wakati fulani watalazimika kujiajiri?
No, hiyo pia ni changamoto. Utaangalia katika sera za elimu katika nchi nyingi za Afrika hazizingatii ubunifu. Mtu anasoma katika shule akijua akimaliza shule ataenda kupata kazi, lakini zile nafasi za kazi Ziko nadra sana. Na hiyo ndio changamoto ambayo shirika la Invest in Africa inafanya katika nchi ya Kenya, Ghana na Senegal.
Naam.
Kwa mfano ukiangalia nchi za zile za Asia zimenawiri sana kwa sababu hizo nchi ziligundua kwamba lazima zibadilishe mfumo wao wa kufunza katika nyanja zote, kuanzia shule ya msingi, chekechea hadi zile vyuo vikuu.
Naam. Asante sana. Dennis, muda unatupa mkono. Nirudi kwa Mustafa. Wewe umefanikiwa vipi mpaka ukafika hapo ulipo?
Naam. Nilipata msaada kidogo kutoka kwa wazee wangu ambao waliona kwamba nilipata mapenzi na biashara ya kilimo, na nilianza kwa kufanya training. Nilifanya training Korogwe kwenye kilimo cha mkonge, nikahamia kwenye biashara ya familia ya maembe, alafu hapo hapo nikajiongeza, sasa hivi niko kwenye biashara ya ufugaji wa samaki, uzalishaji wa matikiti na ufugaji wa kuku pia. Kwa hiyo tunaendelea hivyo hivyo taratibu na tunashukuru Mungu, mambo si mabaya sana, tunajitahidi na tunajiongeza zaidi hapo.
Na kwa kifupi kabisa, sasa kwa vijana pengine ambao wako mtaani na hawana nafasi ya kupata msaada kama wewe, unaweza kuambia nini?
Bidii ni muhimu sana, waweke bidii, wasi give up, wasikate tamaa kwamba hawajapata kazi, hawajapata kipato cha kuanza ujasiriamali. Waendelee hivyo hivyo kukazana. Unaanza taratibu lakini unafika, lakini pia bidii inahitajika. Sisi kama vijana ni muhimu sana tuongeze nguvu kwenye kuweka bidii kwenye sekta yoyote ya biashara, na kama tunataka tuendelee, inabidi sisi vijana kwanza tuchukue hatua ya kwanza.
Nashukuru sana Mustafa Shamte, mkulima kutoka Tanzania, na vile vile Dennis Okore katika studio zetu za Nairobi, ni meneja uendeshaji kutoka shirika la Invest Africa.
Asante. Asante.
Shukrani sana kwa mawazo yenu hayo, bila shaka vijana wamenufaika na mawili matatu. Naam, Ghana imekuwa na sehemu yake ya vijana ambao wanafunga safari ambazo zinaonekana kwamba ni za hatari ili kujaribu kwenda Ulaya. Lakini pia nchi hiyo imekumbwa na uhamiaji wa ndani kwa ndani. Wasichana wengi wenye umri kati ya miaka 14 hadi 20 kutoka vijijini, hasa eneo la kaskazini mwa Ghana, wanaelekea mijini kufanya kazi kama wapagazi katika masoko ambayo wanakabiliwa na unyonyaji. Dayo Yusuf anasimulia taarifa hii.
Siku mpya na pilikapilika za kutafuta riziki zinaanza. Wasichana hawa, wengi wao wanaotoka kaskazini mwa Ghana, ni wapagazi maarufu wanaoitwa Kayaye nchini humo. Rebeka Isa ni mmoja wao. Alifika Accra miaka 3 iliyopita.
Ninapata karibu dola 5 za Kimarekani kwa siku. Ni kazi ngumu sana na wakati mwingine huhisi uchungu wa mwili wote na hata siwezi kuamka. Nilihamia hapa ili kupata pesa za kujiendeleza kielimu. Niliomba kusoma uuguzi lakini sikuweza kuendelea kwa sababu ya matatizo ya kifedha. Pia nataka kuwasaidia familia yangu nyumbani.
Rebeka anatoka kijiji hiki cha Trifoyili kaskazini mwa Ghana. Mama yake ananielezea kwa nini alimruhusu binti yake kwenda mjini.
Sisi ni wakulima na wakati sio msimu wa mavuno hatuna fedha. Kwa hiyo yeye hutuma fedha kutusaidia. Wakati wa kulima yeye hututumia pesa ili kununua mbegu. Ametusaidia sana, ndio maana nilimruhusu kuenda.
Wazazi wengi katika kijiji hiki wamelemewa na umaskini na hivyo basi wanaendelea kuwaacha binti zao kuhamia miji mikubwa. Kuna nyumba zaidi ya 2,000 na kila nyumba ina mtu ambaye amehamia mjini kutafuta riziki. Katika zama za ukoloni, watu kutoka kaskazini mwa Ghana waliajiriwa kufanya kazi katika migodi na mashamba ya kakao. Ingawa aina ya ajira imebadilika, wasichana wanaohamia mijini wanalalamika kuwa mara nyingi wanahisi wanatumiwa vibaya. Wanashiriki kazi duni, hulipwa pesa kidogo mno na wakati mwingine wanadhalilishwa kingono. Mamlaka yamejitahidi kukabiliana na swala hili.
Some of them are very
Nina nia ya kupata data zao na kuandikisha rasmi. Baadhi yao wana elimu nzuri, lakini kwa sababu ya umaskini hawajaendeleza masomo. Hivyo tukiwapa pesa, basi wanaweza kurudi tena shuleni. Ni biashara tu wanayoifanya. Kwa hiyo tunawataka waache kuwa kayaye, kwa sababu hawawezi kuwa wapagazi milele. Hata tunaweza kuwapa mafunzo ya ufundi.
Lakini hadi pale hatua hizi zitatekelezwa, wasichana kama Rebeka wataendelea kutegemea vibarua kama hivi ili kufanikisha ndoto zao, mfano kuwa muuguzi. Dayo Yusuf, BBC.
Baadaye kidogo katika habari za michezo, baada ya kutoka uwanjani kwa Machela, je, ataweza kurejea uwanjani kwenye mchezo dhidi ya Manchester City mwishoni mwa wiki hii? Tutakuwa na taarifa yake huyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Kuna mechi 24 usiku huu za ligi ya Europa na nahodha huyu wa Taifa Stars ya Tanzania, huyu hapa Mbwana Samatta na klabu yake ya Genk yuko nchini Norway kucheza na Sarpsborg katika moja ya mechi zinazochezwa usiku huu. Katika mchezo wa kwanza wa kundi I, Genk walipata ushindi wa mabao 2-0, Samatta akifunga moja. Genk imeshinda mechi zake 4 zilizopita na kutoka sare moja jana kwenye mchezo wa ligi kuu, huku wapinzani wao ambao wanacheza nao usiku huu wamepoteza mechi zao zote 5 zilizopita. Vile vile uwanjani hivi tunavyozungumza usiku huu ni Arsenal ambao wapo ugenini wakipambana na FC Karabakh na wamekwenda kule bila Pierre-Emerick Aubameyang, hakuna Aaron Ramsey, Henrikh Mkhitaryan pia hajasafiri kutokana na sababu za kisiasa. Mechi hiyo mpaka sasa Arsenal wanaongoza kwa mabao 2-0. Kikosi cha vijana kimechezeshwa. Chelsea pia wako uwanjani usiku huu na mechi yao itaanza muda mfupi ujao. Kiungo wa Liverpool Naby Keita anaendelea vyema baada ya kupelekwa hospitali jana usiku kwenye mechi ya klabu bingwa Ulaya dhidi ya Napoli. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Guinea alipatiwa matibabu uwanjani kabla ya kuondolewa kwa machela baada ya dakika 19. Liverpool wanakaribisha City siku ya Jumapili katika mchezo wa ligi kuu na Keita huenda akaweza kucheza mechi hiyo. Tutakutangazia moja kwa moja BBC Ulimwengu wa Soka. Keita alijiunga na Liverpool kutoka Leipzig kwa paundi milioni 48. Ameichezea Liverpool mara 9 msimu huu huku akianza mechi 4 za ligi kuu. Na mkongwe wa zamani wa Manchester United ambaye sasa ni meneja wa Wales, Ryan Giggs, ameitaka klabu yake ya zamani Manchester United kuto kumfukuza kazi Jose Mourinho. Mourinho amekuwa akimulikwa kufuatia kwenda mechi 4 bila ushindi, huku utata wa nje ya uwanja ukitajwa na pia mzozo wake na kiungo Paul Pogba. Giggs aliyekaa Old Trafford kwa miaka 25 kama mchezaji na baadaye kocha, alidhaniwa kuwa huenda angepewa mikoba, lakini ametupilia mbali tetesi hizo. Giggs alikuwepo uwanjani wakati United walipotoka sare tasa dhidi ya Valencia siku ya Jumanne. Mwisho wa habari za michezo, muda unatupa mkono, lakini kabla sijaondoka, Waswahili Dar es Salaam wanasema uzee mwisho Chalinze. Tizama binti huyu anaendesha ndege. Ni binti wa miaka 99 hapa Uingereza. Aliamua kupanda juu ya ndege hii isiyokuwa na injini, sababu tu alitaka kujipa changamoto. Pia alitaka kuhamasisha watu wengine katika kufanya mambo makubwa bila kukata tamaa. Amesema atarudia tena pale atakapogonga miaka 100. Naam, mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik.